Kama baba, wewe kama kiongozi umelifumbia macho jambo hili na umelinyamazia jambo hili, fahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anatuhimiza na anatukumbusha tuziokoe nafsi zetu, lakini tuwaokoe familia zetu, tuokoe familia zetu kunako na moto, moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Alaiha malaikatun ghiladhun, katika moto huo kuna malaika, malaika ambao wana hasira. Shidadun, malaika ambao wana nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah azza wa jal kwa yale ambayo wanaamrishwa, kwa yale ambayo wanaelekezwa. Malaika hao wapo maalum kwa ajili ya kushughulika na wale ambao walitoka katika njia ya sawasawa katika maisha haya ya kidunia. Wayafaluna ma yu'marun, na wanayafanya yale ambayo wanaamrishwa na Allah azza wa jalla. Ayuha al-aba, enyi wakina baba, enyi viongozi wa familia, yuko wapi mke wako? Hal tajlisu fi baitiha maa auladiha, je, mke wako anakaa katika nyumba yake na watoto wake? Hili ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Je, mke wangu mimi anakaa pamoja na familia, mke anakaa pamoja na familia yake na watoto wake, au anarandaranda katika maisha haya ya kidunia, anazunguka huku na kule, hatizami nyumba yake, hatizami watoto wake wamekula nini, wameswali au hawajaswali. Kama vile ambavyo unavyoumiza kichwa kuangalia familia yangu itakula nini, familia yangu itavaa nini. Unaumiza kichwa kunako na kodi, uweze kuwalipia kodi, waweze kuishi katika mazingira mazuri. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kuumiza kichwa kuiangalia familia yako. Je, inaishi katika mazingira ambayo yanamridhisha Allah? Hal taqumu imraataka bitaati llah, je, mke wako anasimama katika yale ambayo ameamrishwa na Allah? Anavaa mavazi ambayo yanamridhisha Allah? Anavaa mavazi ambayo ameamrishwa na dini yake? Ama wewe umelifumbia macho jambo hili? Mtoto wako amevaa kimini, unaona hamna shida, haujali. Ametoka bila kuvaa stara, na wewe umelinyamazia jambo hili. Fahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla. Hal tuhafidhu ala salawati lkhamsi, je, mke wako, watoto wako wanahifadhi swala tano? Kama vile unavyokuwa mkali, unavyokuwa kipaumbele kuangalia wanakula nini, unatakiwa unapotia mguu wako ndani, uliza, humu ndani leo pameswaliwa? Watoto wameswali? Mke wangu umeswali? Kuwa mkali kunako na mambo haya. Je, nyumba yangu leo imesoma Qur'an? Je, nyumba yangu leo pamesoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Usiwe ni mwenye kuuliza leo pamepikwa nini, leo mumekunywa nini, leo kimefanyika nini. Uliza yale ambayo utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla kunako na masulia ambayo umepewa na Allah. Siku zote asili ya mwanamke ni kutulizana katika nyumba yake. Mwanamke sio kwenda kutafuta, mwanamke sio kwenda kuzunguka, mwanamke sio kwenda kutafuta mavazi. Mwanamke asili yake ni kukaa katika nyumba yake, kuiangalia nyumba ya mume wake, kuangalia watoto wa mume wake. Wa tarbiyati alawlad, na mwanamke asili yake ni kulea watoto wake, vijana wake, mabinti zake. Yeye ndiyo mhimili mkubwa kabisa, anatakiwa kuwalea watoto wake katika mazingira ambayo yanamridhisha Allah. Lakini leo wanawake wameacha majukumu yao, wanakwenda kutafuta majukumu ambayo sio ya kwao. Ndiyo maana leo hii Vijana wengi, watoto wengi wanakuwa hawana maadili yaliyokuwa mazuri. Allah azza wa jalla anatueleza waqarna fi buyutikun. Allah azza wa jalla anawaamrisha wanawake watulizane katika majumba yao, watulizane katika nyumba zao, na wala wasio ni wenye kuhangaika huku na kule.